Hivi inapotokea kwamba wewe umefungwa, kwa sababu rekodi sasa hivi iko vizuri kwa mwenzio, kwamba mechi kadhaa nyuma mmecheza hapa, anabahatika kuondoka na ushindi uwanjani, aidha inaweza ikawa sare au inaweza ikawa ni magoli, iwe moja iwe mbili, tayari ushafungwa. Ndani huwa panakuwaje? Hali inakuwa vipi?
Hali inakuwa kawaida, ule ni mchezo na mpira sio uadui, kwamba eti nishindwe kula, tushindwe kupika, tushindwe kuenjoy, tushindwe yani hata kucheka. Naweza nikakasirika pale pale nishafungwa, nakubaliana na matokeo, tuangalie siku nyingine tunaweza tukawafunga. Yaani huku kufungwa kwetu sisi mfululizo hata hatushawahi kuwafunga mfululizo miaka iliyopita. Kwa hiyo ni moja ya mchezo, mtu kufungwa unakubali. Sio kwamba eti unaumia ile kupitiliza mpaka unakuja kupata mapresha, unapata matatizo, unapelekwa hospitali. Mpira uko hivyo. Mimi kiukweli nakuaga kawaida.
Kiongozi, yes. Tuhamie kwa upande wako. Yanga tarehe 23 ana kibarua kizito, anakutana na Simba. Simba chini ya Mwalimu Juma Mgunda, mwalimu ambaye ameingia na bahati yake katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande wako, unaona shughuli itakuwa ni nzito kiasi gani katika dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi kwa upande wa Simba naona kama vile tamthilia za Kituruki tu, bei inajulikana. Bei inajulikana kama Uthmani ni nani na mwingine nani.
Yamekuwa hayo tena?
Sasa sisi kwa hao wanachoambia kwamba lile jinsi la Juma Mgunda litakuwa zito sana.
Tena
Bora mtafutie bukta na track. Ile jinsi itakuwa nzito pale uwanjani.
pale uwanjani.
Sisi
Yaani itakuwa nzito kuipandisha au itakuwa nzito kufanyaje?
yani ile pale inaweza ikataka mvuka. Kwa sababu sisi hatuna nani mchezo wa kimasiala tunapokutana na hawa watu. Sisi tunawakomesha kweli kweli. Tangu wao wanachukua makombe mfululizo, anachukua kombe sisi tunanyuka.
Nanyuka.
Wanachukua kombe sisi tunanyuka. Sasa hivi ndio tuko vizuri sana. Yaani tuko vizuri kweli kweli ninavyokuambia. Hawa sisi tunawafunga mapema tu, yani mapema tu asubuhi.
Yule profesa ambaye ameimbwa mara kadhaa, profesa aliyetengeneza unbeaten ya ligi, profesa ambaye ana profile kubwa ndani ya kikosi cha Young Africa, wanadai kwamba pengine labda ikawa ni tiketi ya kumweka kwenye kutikavu pindi atakapopoteza katika mechi hii.
Nabi ni profesa, ni mtu mwenye akili, ni kocha mpole, ni kocha mwenye mbinu. Ndio maana utakuta hata kucheza kipindi cha pili anajua kabisa hawa anawabadilishie mbinu gani. Nabi kwa sasa hivi bado kutikavu. Nabi bado yupo, Yanga yupo sana. Na kwa Simba ni kipimo ambacho tunataka tucheze mazoezi kwa ajili ya wale Afrikani watakaokuja. Sisi tunawafunga, tunakutana na mechi ya ukweli, tunacheza nayo.
Anasema Simba mazoezi ya kwenda kukutana tarehe 2 na Club Africain. Unakubaliana na hilo?
Hawa wamezoea tu kumfunga Simba. Yaani kwa mimi hata akinifunga tena hainiumi. Mimi focus yangu iko klabu bingwa, ndo ambako mafanikio yangu nayaona. Yaani hao wamekalia ni kuifunga Simba. Hata hii mechi yao waliocheza Jumapili hawakufocus sana kwenye ile mechi.
Na Al Hilal
Hata viongozi wao, wazee wao wamefocus sana kwenye timu ya mechi ya Jumapili ya Simba, na ndo wanaferi hapo.
ya Simba
Sasa hivi wanaacha kufocus ile mechi yao hiyo waliopangiwa jana.
Club Africain wa Tunisia.
Wanaanza kuadha Simba. Kila mshabiki wa Yanga utamuuliza anakuambia tarehe 23. Kila unaomuuliza tarehe, hata ukimfuata kiongozi wa Yanga sasa hivi atakwambia tarehe 23. Kwa sisi tunataka mbele zaidi. Yaani sasa tuangalie eti tufungwe na Yanga au tuwafunge Yanga ndio nini? Si umeona juzi tumemtandika mtu goli moja, tumeshaingia hatua ya makundi na bosi anafurahi, anataka onane na Mgunda, kocha mzuri, aliwasumbua Yanga, shirikisho mwenyewe unakumbuka. Kwa hiyo kazi wanayo.
Waswahili wanasema kwamba baba hata awe muokota makopo nje, ndani akirudi anapewa heshima ya ubaba kwa sababu ndio anayeleta riski. Fahari ya Yanga ni kumfunga Simba, pengine inamtengenezea heshima kubwa katika ligi hii ya NBC Premier League. Kwa nini wewe useme kwako kwamba sio issue kufungwa?
Mimi natengeneza sifa yangu, taifa langu. Ninavyofanya vizuri kimataifa, taifa yangu ndo naiwakilisha na inaipa sifa. Kwa sababu Simba si ndio imetoka Tanzania. Kwa hiyo tunajiweka katika nafasi nzuri. Sasa hivi tuko watu nini 11, tuko nafasi ya watu 11, timu bora sio 11, sio wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo inavyozidi kufanya vizuri tunasogea, tunasogea. Mwisho wake tutakuja kuwa hata namba 5, tutakuja kuwa namba 6, namba 1. Yaani hiyo ndo furaha yangu. Mimi sina furaha kumfunga Yanga ndo story Tanzania Yanga nani Simba anamfunga sana Yanga, anamfunga sana Yanga hata kama akishiriki klabu bingwa anatolewa. Mimi kwangu hapana. Mimi kule ndo napenda sana kwa sababu kuna mkwanja wa kutosha.
Nje kuna mkwanja wa kutosha, lakini ndani kuna heshima. Unalizungumziaje?
Nikwambie kitu, ndio maana watu wa Simba wakizungumza na sisi wanasema kwamba Juma Mgunda anaisumbua Yanga. Kwa nini waseme Juma Mgunda anaisumbua Yanga? Nao pia hao wanahisi kwamba ukimchukua Juma Mgunda labda sisi atatusumbua. Na kati sisi tunapiga Mgunda nje ndani, nje ndani, Mgunda tunachapa. Na sisi kama mkwanja sisi pia vile matajiri. Jana tu tumetia UNICEF, wametia mpunga mwingi tu UNICEF ambao wametoka Barcelona wamekuja Yanga Afrika. Kwa hiyo kuhusu pesa sisi tuchezee, sisi ndo tuna na pesa, tunaamka na pesa. Pili, huyo tajiri wao alikopa amepotea. Huyo Mo alipotea. Baada ya Simba kuingia makundi ndo kajitokeza. Simba hapa alikuwa inalala hadi njaa hapa. Simba hapa alikuwa analala hadi watu 6. Hadi mzungu kaondoka kwa sababu analala na watu watatu. Mzungu akasema mimi siwezi kulala na Onyango.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Mzungu akasema mimi siwezi kulala chumba kimoja na Onyango.
Kwani walikuwa na Onyango?
Mzungu hapa, ngoja sana nikwambie. Mzungu kapangiwa chumba kimoja na Onyango na Mkude na Kanuti. Sasa mimi siwezi kulala na watu hao. Wana story mbaya, mimi siwezi kulala nao.
Story wewe hizo za ndani ulizipatia wapi?
Mimi za ndani nakwambiaje, Mkude au Onyango hauwezi kulala na mzungu. Mzungu mwangalie jinsi alivyo. Mzungu white, mzungu safi. Sasa kweli chumba cha kubadilisha nguo kaina Onyango, wewe hata wewe huwezi.
Kumbe chumba ilichokuwa nalala ni chumba cha kubadilishia nguo.
Yeye na Onyango hawezi. Kasema mimi nitafuteni nyumba yangu. Hawa nyumba kumpa mzungu hawana. Mzungu akasema mimi navunja mkataba, mmeshindwa. Yule kaondoka kwa sababu mzungu pesa hamna. Ndio Mo sasa hivi ndo kaja sasa hivi. Alafu nikwambie kitu kimoja, wasitutishe, hawa wafanye vizuri kimataifa. Kwamba wanakwenda makundi, hata ng'ombe pia wanaenda makundi.
Kati ya Simba na Yanga nani anaingia kama underdog?
Kuhusu wapi?
Taifa tarehe 23
Simba
Simba ndo anaingia kama underdog.
si ndo underdogs, anaona kila siku tunamfunga. Hebu rudi mechi tatu za mwisho, nani kafunga?
Tunazungumzia ngao ya jamii 1-2.
1 2 na kule nani kule sasa tatu kufunge zipi?
FA 1.
Hizo hizo unazogusa sisi tunakuchapa, muhimu tunabeba, tunakufunga tunabeba ngao. Tunakufunga tunakutoa shirikishi, tunaenda kulibeba sisi lile la Azam Federation. Tumemfunga. Sasa tufanye nini? Sisi kiingia tunachapa popote vile mkitupangia sisi tunachapa.
Wewe unasemaje kwa upande wako? Wewe au yeye, nani anayeingia kama underdog?
Kwanza alinifunga mara 2, akumbuke kipa alikuwa nani?
Mkumbushe. Kipa alikuwa nani?
Ngao ya jamii ya mara kwanza. Kipa alikuwa Ishimanula.
Mara 2.
Kapiga Mayele.
Nimekwambia mara 2.
Ngao mara pili ya jamii. Kipa yenu nani yule? Chibu anaitwa
Wewe sasa Kakolanya.
Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya. Kapiga Mayele. Kaka tena Beno Kakolanya huku Faisali kapiga. Sasa wao ndo wachague kipa kumweka nani? Mimi sio, mimi sio kosa langu.
Majibu umeyasikia. Wewe unasemaje?
Ndo tofauti.
Mimi sio kosa langu.
Na ndo maana ukaambiwa Manula ndo kipa wetu wa taifa, ya Manula wenyewe namba 1. Kwa hiyo hawa safari hii sisi hawatufungi.
Tupe first yako 11 tumalizie hapo. First 11 yako ambayo itakuwa chini ya Juma Mgunda, alafu tuambie itakwenda kuscore mabao mangapi kipindi cha ngapi?
Mimi naona ile ile iliyocheza Jumapili inawafunga, haina mabadiliko.
Haina mabadiliko.
Sababu ukimwangalia Mzamiru kama kazaliwa upya. Huyo Kanuti ndo mpaka nashangaa. Kanuti kabadilika.
Kanuti huyu wenyewe wanamuita Putin.
Kanuti. Chama ndo Chama sio wa kuhadisia. Yanga wenyewe wanamtaka. Umeona? Kwa hiyo yani sio nisemeje.
Utani Korea wanaujua.
Huyo Fili ndo hajazungumziwa lakini ana hatari. Nawaambia hawa wasije na matokeo uwanjani, watakuja kupata pressure na watadondoka, watakufa.
Habari wanayo. Kiongozi, kikosi chako cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza chini ya Nabi kitakachokwenda kumdidimiza mnyama kwa mara nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa, kipi tutajie?
Wao Simba Benjamin Mkapa. Moja pale anacheza Diarra.
Golini.
Golini, mbili anakwenda Juma Shabani, tatu Kibwana Shomari, nne Jobu Sentafu Mwamnyeto vile vile Wandengele kwa tupu pale kati.
Nondo.
Umeona bwana, namba 6 pale anampigia Bangala. Umeona 7 Moloko, 8 anakupigia Aucho.
9 anakupigia Mayele, 10 Aziz Ki.
11
11 anakupigia nani Morocco, nani huko. Make Morrison atakuwa yupo, Faridi Musa, pasi za V.
Morrison.
Afu kunje kuna mtoto anaitwa Faisali, kuna benchi hilo nalizungumzia hilo.
Hapo benchi unazungumzia benchi hilo. Yaani umetaja 11 afu unarudi kwenye benchi.
Sasa wachezaji wa benchi wenyewe kuna Faisali, kuna Makambo yuko nje pale, kuna Mauya yuko nje pale, na kadhalika wako nje, ambao watu wa nje unaweza ukawaambia bwana ingieni nyinyi huko, wakabaki na Simba wakafungwa. Umeona? Sasa pale sijakuwekea Shua Boy katikati pale. Shua Boy yuko nje, wamejaa watu hivi Yanga.
Umemweka. Yaani muda huo pale umemweka Yaniki, umemweka Aucho.
Ya Niki ni Bangala, Faisal iko nje, Shua Boy iko nje, Makambo iko nje, Lomalisa iko nje,
Faisali ametulia. Eh bwana, watachomoka kweli?
Gift Mauya yuko nje anaangalia mpira, watachomokea wapi?
Watachomoka?
Nabi tu anageuza kofia hivi, anageuza hivi. Chuma cha kwanza.
Shughuli kamaliza.
Shughuli imeisha. Hapo Msheli hata Diala kianguka chini Msheli anapasha. Mimi ndio maana nakwambia ile timu ya Yanga mfano ichanganye na Simba, ichanganye pop. Alafu mtoe kocha nje. Kocha afanye mazoezi wiki moja tu aangalie ile timu. Alafu Simba na Yanga imechanganyika hapa. Atapanga 1 mpaka 11 wa Simba ingii.
Unachozungumza kweli?
Wa Simba ingii 1 hadi 11.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV, unawaambia nini?
Mimi nawaambia mashabiki, kama mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba sasa washaloa. Labda mimi nawaambia watu wangu wa Yanga. Watu wa Yanga njoeni, hii mechi yetu tunakuja kumpiga Simba katika mechi ya mazoezi, alafu tunaenda kucheza na Afrikani. Kwa hiyo njoeni, Simba anakula goli nyingi ambazo hajawahi kutegemea katika maisha yake yote.
Mama, unakubali baba anakuzidi maneno?
Mimi nachowaambia tu mashabiki wa Yanga waje kuja kumsindikiza Nabi.
Kwani ndio tiketi ile?
Hiyo ndo tiketi ya Nabi kuondoka.
Nyie ndo mnayokata.
Sisi ndo tunaenda kumkatia tiketi na hao ndo watamsafirisha na watamsindikiza.
Kwa wewe unachowaasa wananchi waje uwanjani.
Waje uwanjani, waje kumsindikiza Nabi na mabegi yake, kama ana watoto wake, familia yake. Uwanja wa ndege, hiyo siku ndo anaondoka.
Kwa heri Nabi.
Alafu mimi nasema kwamba watu kuna mwaka mmoja ilitungwa sheria kwamba Mwinyi Zahera anavaa kipensi, ikatungwa sheria ili asivae kipensi. Nakumbuka hiyo?
Naikumbuka.
Sasa hivi kama sheria ipo au hamna, itungwe sheria Juma Mgunda asivae jinzi uwanjani.
Du.
Ili avae track tu. Kwa nini anavaa jinzi ule? Alafu Vunja Besi anauza nguo za dukani, kwa nini asimletee majinzi makali? Hiyo tu salamu kwao.